Mwamunda Media, you are watching the world in style.
Waziri wa utalii. Ah, wapi makofi ya waziri jamani? Haya. Yeah.
In your app, how imeenda, how much charge imetumia and all these things, eh? So iko na hiyo intelligence, so inaitwa telematics, ina record everything.
Haya, hebu kabla waziri ashuke tafadhali. Hapa kuna kitu inaitwa telematics. Kama wewe uko mwoga kupeana tukutuku yako kwa dereva atakuibia. Hii tukutuku unaweza control na simu. Akileta za kuleta kudanganya sijui ameshikwa na polisi, wamuone kwenye simu yako. That is what we are talking about here. Kwa hivyo nimesema hii mambo ni technology. Wapi makofi tafadhali? Haya, rudisha nyuma waziri Joto na yeye aionje. Uzisikirazi. How did you feel it?
Tamu sana.
Wapi makofi wa Ah, ngoja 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 arudishe nyuma waziri na yeye aende mbele.
Hapa unaweka on pale, itawaka pale, ishawaka pale hii
Tafadhali turudi nyuma, cameraman aliyelipwa apige picha tafadhali.
bas. Sasa utaachilia brake pole pole tu, achilia pole pole tu na mafuta kidogo tu.
Reversing nyuma tutoke kidogo. Kuna wapi makofi ya waziri Joto tafadhali? Wapi makofi ya waziri Joto tafadhali? Wapi makofi ya waziri Joto tafadhali? Ringa woga. Ah, mbona mmempatia kurudi nyuma? Mpatieni ya kwenda mbele tafadhali, kwa hisani yangu. Mpatie ya kwenda mbele. Mwataka ameongea kwenda mbele, mbona mwampatia ya kinyume nyume? Forward hapo hapo. Basi, aende mbele. Zote kwenda mbele rais. Basi, ongeza makofi ya waziri tafadhali, ameweza kuionja hii kitu. Haya, twende katika ile hafla. Sawa sawa. Mpaka na wewe nikuulize umesikiaje? Waziri Joto, ndugu yangu, kwa hisani ya wakazi wa Kwale na hisani ya wana bodaboda, hii chombo umeisikiaje? Yaani kukalia pale, ile cushion iko pale na mashine vile umesikiaje ndugu yangu?
Kusema kweli, mimi naweza ambia Wakwale hii tuktuk iko sawa, iko chonjo, yani iko comfortable, alafu iko very efficient. So mimi naweza recommend kwamba tuangalie tupate hii mashine.
Aya, ongeza makofi kwa waziri Joto tafadhali. Alafu hii kitu haingurumi tafadhali. Hii kitu haingurumi. Umeonyesha mali kwa kupiga honi?
Amesema hizi piga honi.
Hebu piga honi hapo tafadhali kwa hisani yangu. Piga honi, piga honi. Hii kitu yani ni fa fa. Sasa mtakosa. Aya, tunataka tupeane bendera kwa mawaziri tuweze kuweza kuilaunch. Super MC Mabaya ndani. Uko tayari kuona msichana? Oh, ngoja. Haya jamani. Hebu kamera tafadhali siwashe tochi tafadhali. Hii ni kubwa. Kama uko na bendera inua. Bendera iinuke. Tafadhali. Tafadhali, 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 tafadhali. Tafadhali tupigishe watu wa picha tafadhali. Yes. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hey. Wewe. Wewe. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Lazima iwe line moja. Kwanza kidogo jamani. Achi, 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 achi. Pole pole baba. Rudi nyuma, rudi nyuma baba. Achi, achi, achi. Wewe. Are you ready? Rudi nyuma uingie ile line one, eh?
Hivi ndivyo tutakavyofanya. Msichana ndiyo huyo anataka kuzinduliwa. Anataka kuzinduliwa. Kwa hivyo waziri atakuwa ana flag off. Akimaliza ku flag off, waziri ataweza kuelezwa na managing director pamoja na ile team kutoka Car General vile tuktuku hii ya stima inavyofanya. Yaani aelezwe zile sehemu, aonyeshwe hapa hakuna carburetor, hapa sahihi ni mota na betri, hapa hakuna premolars, hakuna nini na nini. Tukimaliza waziri atadandia hii tuktuk. Mawaziri wote wawili.
Mimi ni mzabibu.
Kill it my DJ. Kill it my DJ. We are going to little bit change a little bit. Tutapeana nafasi waziri aweze kuelezwa msichana anakaa aje. Amesema yeye hataki kuoa msichana ambaye hamjui vizuri. Kwa hivyo acha MD pamoja na Car General, meneja mkuu, meneja mkurugenzi aweze kueleza.